Wapumbavu miongoni mwa watu watasema, nini kilichowageuza kutoka kibla chao walichokuwa wakikielekea? Sema, mashariki na magharibi ni ya Mwenyezi Mungu. Yeye humwongoa amtakaye kwenye njia iliyonyoka. Na vivyo hivyo tumekufanyeni muwe umma wa wastani, ili muwe mashahidi juu ya watu, na mtume awe ni shahidi juu yenu. Na hatukukifanya kibla ulichokuwa nacho ila tupate kumjua yule anayefuata mtume na yule anayegeuka akarejea nyuma. Na kwa yakini hilo lilikuwa jambo gumu isipokuwa kwa wale aliowaongoa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuipoteza imani yenu, kwani Mwenyezi Mungu ni mpole kwa watu na mwenye kuwarehemu. Kwa yakini tukiona unavyogeuza geuza uso wako mbinguni, basi tutakuelekeza kwenye kibla ukipendacho. Basi elekeza uso wako upande wa msikiti mtakatifu, na popote mnapokuwa zielekezeni nyuso zenu upande huo. Na hakika wale waliopewa kitabu wanajua kwamba hiyo ni haki itokayo kwa Mola wao mlezi. Na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na yale wanayoyatenda. Na hao waliopewa kitabu, hata ukiwaletea hoja za kila namna, hawatafuata kibla chako, wala wewe hutafuata kibla chao, wala baadhi yao hawatafuata kibla cha wengineo. Na kama ukiyafuata matamanio yao baada ya kufikia ujuzi, hakika hapo utakuwa miongoni mwa wenye kudhulumu. Wale tuliowapa kitabu wanayajua haya kama wanavyowajua watoto wao, na kuna kikundi katika wao huificha haki na hali wanajua. Haki inatoka kwa Mola wako mlezi, basi usiwe miongoni mwa wanaofanya shaka. Na kila mmoja ana upande anaoelekea, basi shindaneni mema. Popote mlipo Mwenyezi Mungu atakuleteni nyote pamoja. Hakika Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Na popote uendako elekeza uso wako kwenye msikiti mtakatifu, na hiyo ndiyo haki itokayo kwa Mola wako mlezi. Na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na mnayoyatenda. Na popote uendako elekeza uso wako kwenye msikiti mtakatifu, na popote mlipo elekezeni nyuso zenu upande huo, ili watu wasiwe na hoja juu yenu, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Basi msiwaogope wao, lakini niogopeni mimi, na ili nikutimizieni neema yangu, na ili mpate kuongoka. Kama tulivyomtuma mtume kwenu anayetokana na nyinyi, anakusomeeni aya zetu na kukutakaseni na kukufundisheni kitabu na hikma na kukufundisheni mliokuwa hamyajui. Basi nikumbukeni, nitakukumbukeni, na nishukuruni, wala msinikufuru. Enyi mlioamini, takeni msaada kwa subra na sala. Hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wanaosubiri. Wala msiseme kuwa wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni maiti, bali hao ni wahai, lakini nyinyi hamtambui. Hapana shaka tutakujaribuni kwa chembe ya hofu na njaa na upungufu wa mali na watu na matunda. Na wabashirie wanaosubiri, wale ambao ukiwasibu msiba husema, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu, na kwake yeye hakika tutarejea. Au juu yao zitakuwa baraka zitokazo kwa Mola wao mlezi na rehma, nao ndio wenye kuongoka. Hakika vilima vya Safa na Marwa ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Basi anayehiji kwenye nyumba hiyo au akafanya umra, si kosa kwake kuvizunguka. Na anayejitendea mwenyewe kheri, basi bila shaka Mwenyezi Mungu ni mwenye shukrani na mjuzi. Hakika wale wanaoficha tuliyoyateremsha, nazo ni hoja zilizo wazi na uongofu, baada ya sisi kuzibainisha kwa watu kitabuni, hao wanawalaani Mwenyezi Mungu na wanawalaani kila mwenye kulani, ila wale waliotubu na wakatengeneza na wakabainisha, basi hao nitapokea toba yao, na mimi ni mwenye kupokea toba na mwenye kurehemu. Hakika waliokufuru na wakafa hali ni makafiri, hao iko juu yao laana Mwenyezi Mungu na ya malaika na ya watu wote. Watadumu humo, hawatapunguziwa adhabu wala hawatapewa muda wa kupumzika. Na Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, hapana Mungu ila yeye, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kukhitalifiana usiku na mchana Na merikebu ambazo hupita baharini kwa viwafaavyo watu, na maji anayoyateremsha Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni, na kwa hayo akaihuisha ardhi baada ya kufa kwake, na akaeneza humo kila aina ya wanyama, na katika mabadiliko ya pepo na mawingu yanayoamrishwa kupita baina ya mbingu na ardhi, bila shaka zimo ishara kwa watu wanaozingatia. Na katika watu wapo wanaochukua waungu wasio kuwa Mwenyezi Mungu, wanawapenda kama kumpenda Mwenyezi Mungu, lakini walioamini wanampenda Mwenyezi Mungu zaidi sana. Na laiti waliodhulumu wakajua watakapoiona adhabu kuwa nguvu zote ni za Mwenyezi Mungu na kuwa Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Waliofuatwa watakapowakataa wale waliowafuata, na hali ya kuwa wamekwisha iona adhabu na yakakatika mafungamano yao, na watasema wale waliofuata, laiti tungeweza kurudi tukawakataa wao kama wanavyotukataa sisi. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu atakavyoonyesha vitendo vyao kuwa majuto yao, wala hawatakuwa wenye kutoka motoni. Enyi watu, kuleni vilivyomo katika ardhi halali na vizuri, wala msifuate nyayo za sheitani. Hakika yeye ni adui yenu aliye dhahir. Yeye anakuamrisheni maovu na machafu, na mumsingizie Mwenyezi Mungu mambo msiyoyajua. Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wao husema, bali tutafuata tuliowakuta nayo baba zetu. Je, hata ikiwa baba zao walikuwa hawaelewi kitu wala hawakuongoka? Na mfano wa waliokufuru ni kama mfano wa anayempigia kelele asiyesikia ila wito na sauti tu. Ni viziwi, mabubu, vipofu, kwa hivyo hawaelewi. Enyi mlioamini, kuleni vizuri tulivyokuruzukuni na mumshukuru Mwenyezi Mungu ikiwa kweli mnamwabudu yeye tu. Yeye amekuharimishieni mzoga tu na damu na nyama ya nguruwe na kilichotajiwa katika kuchinjwa kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lakini aliyefikiwa na dharura bila ya kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Hakika wale wafichao waliyoteremsha Mwenyezi Mungu katika kitabu, wakanunua kwacho thamani ndogo, hao hawali matumboni mwao isipokuwa moto, wala Mwenyezi Mungu hatawasemeza siku ya Kiyama, wala hatawatakasa, nao watapata adhabu chungu. Hao ndio walionunua upotofu badala ya uongofu, na adhabu badala ya maghfira, ama wavumilivu wa moto watu hawa. Hayo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu kwa haki, na wale waliokhtilafiana katika kitabu wamo katika upinzani ulio mbali na haki. Siyo wema kuwa mnaelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, bali wema ni wa anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na malaika na kitabu na manabii, na anawapa mali kwa kupenda kwake jamaa na mayatima na maskini na wasafiri na waombao na katika ugombozi, na akawa anashika sala na akatoa zaka, na wanaotimiza ahadi yao wanapoahidi, na wanaovumilia katika shida na dhara na wakati wa vita. Hao ndio waliosadikisha na hao ndio wajilindao. Enyi mlioamini, mmepewa ruhusa kulipa kisasi katika waliouawa, muungwana kwa muungwana na mtumwa kwa mtumwa na mwanamke kwa mwanamke. Na anayesamehewa na ndugu yake chochote, basi ashikwe kulipa kwa wema, na yeye alipe kwa ihsani. Huko ni kupunguziwa kulikotokana na Mola wenu mlezi, na ni rehma. Na atakayevuka mipaka baada ya haya, basi yeye atapata adhabu chungu. Mtakuwa na uhai mzuri katika kulipiza kisasi, enyi wenye akili, ili msalimike. Mmeandikiwa, mmoja wenu anapofikwa na mauti, kama akiacha mali, afanye wasia kwa wazazi wake na jamaa zake kwa namna nzuri inayopendeza. Ni wajibu haya kwa wacha Mungu. Na atakayebadilisha wasia baada ya kusikia, basi dhambi yake ni juu ya wale watakaobadilisha. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua. Na mwenye kumhofia muusiaji kwenda kombo au kupata dhambi akasuluhisha baina yao, basi hatakuwa na dhambi. Hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mmeandikiwa saumu Kama walivyoandikiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu. Siku maalum za kuhisabika. Na atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au yumo safarini, basi atimize hisabu katika siku nyingine. Na wale wasioweza watoe fidia kwa kumlisha maskini. Na atakayefanya wema kwa kujitolea, basi ni bora kwake. Na mkifunga ni bora kwenu kama mnajua. Mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa humo Qur'an huwa ni uongofu kwa watu na hoja zilizo wazi za uongofu na upambanuzi. Basi atakayekuwa mjini katika mwezi huu na afunge. Na mwenye kuwa mgonjwa au safarini, basi atimize hisabu katika siku nyingine. Mwenyezi Mungu anakutakieni yaliyo mepesi, wala hakutakieni yaliyo mazito. Na mtimize hiyo hisabu na mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekuongoeni ili mpate kushukuru. Na waja wangu watakapokuuliza habari zangu, waambie kuwa mimi nipo karibu, naitikia maombi ya muombaji anaponiomba. Basi na waniitikie mimi, na waniamini mimi, ili wapate kuongoka. Mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu, wao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu, kwa hivyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni. Basi sasa changanyikeni nao na takeni aliyokuandikieni Mwenyezi Mungu. Na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku. Kisha timizeni saumu mpaka usiku, wala msichanganyike nao na hali mnakaa itikafu msikitini. Hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi msiikaribie. Namna hivi Mwenyezi Mungu anabainisha ishara zake kwa watu ili wapate kumcha. Wala msiliane mali zenu kwa batil na kuzipeleka kwa mahakimu ili mpate kula sehemu ya mali ya watu kwa dhambi, na hali mnajua. Wanakuuliza habari ya miezi, sema hiyo ni vipimo vya nyakati kwa ajili ya watu na hija, wala sio wema kuzingia nyumba kwa nyuma, bali mwema ni mwenye kumcha Mungu. Na ingieni majumbani kupitia milangoni, na mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kufanikiwa. Na piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wale wanaokupigeni, wala msianze uadui, kwani Mwenyezi Mungu hawapendi waanzao uadui. Na waueni popote mwakutapo, na muwatoe popote walipokutoeni, kwani fitina ni mbaya zaidi kuliko kuua. Wala msipigane nao kwenye msikiti mtakatifu mpaka wakupigeni huko. Wakikupigeni huko, basi nanyi pia wapigeni. Na hivi ndivyo yalivyo malipo ya makafiri. Lakini wakiacha, basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Na piganeni nao mpaka pasiwepo fitna, na dini iwe ya Mwenyezi Mungu tu. Na kama wakiacha, basi usiweko uadui ila kwa wenye kudhulumu. Mwezi mtakatifu kwa mwezi mtakatifu, na vitu vitakatifu vimewekewa kisasi. Anayekushambulieni nanyi mshambulieni kwa kadri alivyokushambulieni. Na mcheni Mwenyezi Mungu, na jueni kwamba Mwenyezi Mungu yu pamoja na wacha Mungu. Na toweni katika njia ya Mwenyezi Mungu, wala msijitie kwa mikono yenu katika maangamizo. Na fanyeni wema, hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wafanya wema. Na timizeni hija na umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa mkizuiwa, basi wanyama walio wepesi kupatikana. Wala msinyoe vichwa vyenu mpaka wanyama hao wafike machinjioni mwao. Na atakayekuwa mgonjwa au ana ya kumuudhi kichwani kwake, basi atoe fidia kwa kufunga, kwa kutoa sadaka au kuchinja wanyama. Na mtakapokuwa salama, basi mwenye kujistarehesha kwa kufanya umra kisha ndiyo akahiji, basi achinje mnyama aliyemwepesi kumpata. Na asiyepata afunge siku 3 katika hija na siku 7 mtakaporudi. Hizi ni 10 kamili. Hayo ni kwa ajili ya yule ambaye watu wake hawako karibu na msikiti mtakatifu. Na mcheni Mwenyezi Mungu, na jueni Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Hija ni miezi maalum, na anayekusudia kufanya hija katika miezi hiyo, basi asiseme maneno machafu wala asifanye vitendo vichafu Wala sibishane katika hija. Na kheri yoyote mnayoifanya Mwenyezi Mungu anaijua. Na jitengenezeeni zawadi, na hakika bora ya zawadi ni ucha Mungu. Na nicheni mimi, enyi wenye akili. Si vibaya kwenu kuitafuta fadhila ya Mola wenu mlezi, na mtakapomiminika kutoka Arafati mtajeni Mwenyezi Mungu penye Mash'ari al-Haram, na mkumbukeni kama alivyokuongoeni, ijapokuwa zamani mlikuwa miongoni mwa waliopotea. Kisha miminikeni kutoka pale wanapomiminika watu, na muombeni Mwenyezi Mungu msamaha. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Na mkishatimiza ibada zenu, basi mtajeni Mwenyezi Mungu kama mlivyokuwa mkiwataja baba zenu, au mtajeni zaidi. Na wapo baadhi ya watu wanaosema, Mola wetu mlezi, tupe duniani, naye katika akhera hana sehemu yoyote. Na katika wao wapo wanaosema, Mola wetu mlezi, tupe duniani mema na akhera mema, na utulinde na adhabu ya moto. Hao ndio watakaopata sehemu yao kwa sababu ya yale walioyachuma, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Na mtajeni Mwenyezi Mungu katika zile siku zinazohesabiwa, lakini mwenye kufanya haraka katika siku mbili si dhambi juu yake, na mwenye kukawia pia si dhambi juu yake, kwa mwenye kumcha Mungu. Na mcheni Mwenyezi Mungu, na jueni kwamba nyinyi mtakusanywa kwake. Na katika watu yupo yule ambaye maneno yake kwa maisha kidunia hukufurahisha, naye humshuhudisha Mwenyezi Mungu kwa yaliyomo moyoni mwake, na hali yeye ndiye mkubwa wa uhasimu. Na anapotawala hufanya juhudi katika nchi kwa kufisidi humo na kuteketeza mimea na viumbe, na Mwenyezi Mungu hapendi ufisadi. Na akiambiwa mwogope Mwenyezi Mungu, upandwa na mori wa kutenda madhambi, basi huyo inamtosha Jahannam, paovu mno hapo kwa mapumziko. Na katika watu yupo ambaye huiuza nafsi yake kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu kwa ukamilifu, wala msifuate nyayo za sheitani, hakika yeye kwenu ni adui aliye wazi. Na ikiwa mkateleza baada ya kufikieni hoja zilizo wazi, basi jueni kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Je, wanangoja mpaka Mwenyezi Mungu awajie katika vivuli vya mawingu pamoja na malaika, na hukumu iwe imekwisha tolewa? Na kwa Mwenyezi Mungu ndiyo hurejeshwa mashauri yote. Waulize wana wa Israeli, tumewapa ishara ngapi zilizo wazi? Na anayezibadili neema za Mwenyezi Mungu baada ya kumfikia, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Waliokufuru wamepambiwa maisha duniani, na wanawafanyia maskhara walioamini. Na wenye kucha Mungu watakuwa juu yao siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila hisabu. Watu wote walikuwa ni umma mmoja. Mwenyezi Mungu akapeleka manabii, wabashiri na waonyaji, na pamoja nao akateremsha kitabu kwa haki, ili kihukumu baina ya watu katika yale waliokhitalifiana. Na wala hakukhitalifiana ila wale waliopewa kitabu hicho baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi kwa sababu ya uhasidi baina yao. Ndipo Mwenyezi Mungu kwa idhini yake akawaongoa walioamini kwendea haki katika mambo waliokhitalifiana. Na Mwenyezi Mungu humwongoa amtakaye kwenye njia iliyonyoka. Mnadhani kuwa mtaingia peponi bila kukujieni kama yaliyowajia wale waliopita kabla yenu? Iliwapata shida na madhara, na wakatikiswa hata mtume na walioamini pamoja naye wakasema, lini nusra ya Mwenyezi Mungu itakuja? Jueni kuwa nusra ya Mwenyezi Mungu ipo karibu. Wanakuuliza watoe nini? Sema, kheri mnayoitoa ni kwa ajili ya wazazi na jamaa na mayatima na maskini na wasafiri. Na kheri yoyote mnayoifanya Mwenyezi Mungu anaijua. Mmeandikiwa kupigana vita, navyo vinachusha kwenu, lakini huenda mkachukia kitu nacho ni kheri kwenu, na huenda mkapenda kitu nacho ni shari kwenu, na Mwenyezi Mungu anajua na nyinyi hamjui. Wanakuuliza juu ya kupigana vita katika mwezi mtakatifu. Sema, kupigana vita wakati huo ni dhambi kubwa.
Lakini kuzuilia watu wasende katika njia ya Mwenyezi Mungu na kumkanusha yeye, na kuzuilia watu wasende kwenye msikiti mtakatifu na kuwatoa watu wake humo, ni makubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua. Wala hawatoacha kupigana nanyi mpaka wakutoeni katika dini yenu kama wakiweza. Na yeyote katika nyinyi akiacha dini yake akafa naye ni kafir, basi hao ndio ambao amali zao zimeharibika duniani na akhera, na hao ndio watu wa motoni, humo watadumu. Hakika wale walioamini na wale waliohama na wakapigania njia ya Mwenyezi Mungu, hao ndio wanaotaraji rehema za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Wanakuuliza juu ya ulevi na kamari, sema, katika hivyo zipo dhambi kubwa na manufaa kwa watu, lakini dhambi zake ni kubwa zaidi kuliko manufaa yake. Na wanakuuliza watoe nini, sema kilicho chepesi. Namna hivi Mwenyezi Mungu anakubainishieni aya zake mpate kufikiri katika mambo ya dunia na mambo ya akhera. Na wanakuuliza juu ya mayatima, sema, kuwatengenezea ndiyo kheri, na mkichanganyika nao basi ni ndugu zenu. Na Mwenyezi Mungu anamjua mharibifu na mtengenezaji. Na Mwenyezi Mungu angelipenda angelikutieni katika udhia. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini. Na mjakazi muumini ni bora kuliko mshirikina hata akikupendezeni. Wala msiwaoze wanaume washirikina mpaka waamini. Na mtumwa mwanamume muumini ni bora kuliko mshirikina hata akikupendezeni. Hao wanaitia kwenye moto, na Mwenyezi Mungu anaitia kwenye pepo na maghfira kwa idhini yake. Naye huzibainisha aya zake kwa watu ili wapate kukumbuka. Na wanakuuliza juu ya hedhi, waambie huo ni uchafu. Basi jitengeni na wanawake wakati wa hedhi, wala msiwaingilie mpaka watahirike. Wakishatahirika basi waendeeni alivyokuamrisheni Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wanaotubu na huwapenda wanaojisafisha. Wake zenu ni kama konde zenu, basi ziendeni konde zenu mpendavyo, lakini jitangulizieni kheri nafsi zenu, na mcheni Mwenyezi Mungu, najueni kuwa hakika nyinyi mtakutana naye, na wape bishara njema waumini. Wala msifanye jina la Mwenyezi Mungu katika viapo vyenu kuwa ni kisingizio cha kuacha kufanya wema na kucha Mungu na kupatanisha baina ya watu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Mwenyezi Mungu hakushikeni kwa viapo vyenu vya upuzi, bali anakushikeni kwa yanayochuma nyoyo zenu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mpole. Kwa wanaoapa kuwa watajitenga na wake zao, wangojee miezi 4. Wakirejea basi Mwenyezi Mungu hakika ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Na wakiazimia kuwapa talaka, basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mjuzi. Na wanawake walioachwa wangoje peke yao mpaka tahara 3 zipite. Wala haiwajuzii kuficha alichoumba Mwenyezi Mungu katika matumbo yao, ikiwa wanamuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Na waume wao wana haki ya kuwarejesha katika muda huo kama wakitaka kufanya sulhu. Nao wanawake wanayo haki kwa sharia kama ile haki iliyo juu yao, na wanaume wana daraja zaidi kuliko wao. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Talaka ni mara mbili, kisha ni kukaa kwa wema au kuachana kwa vizuri. Wala si halali kwenu kuchukua chochote mlichowapa wake zenu, ila ikiwa wote wawili wakiogopa ya kwamba hawataweza kushikamana na mipaka Mwenyezi Mungu. Basi mkiogopa kuwa hawataweza kushikamana na mipaka Mwenyezi Mungu, hapo itakuwa hapana lawama ikiwa mwanamke atajikomboa. Hii ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi msiikiuke. Na watakaoikiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, hao ndiyo madhalimu. Na kama amempa talaka, basi si halali kwake baada ya hayo mpaka aolewe na mume mwingine. Na akiachwa, basi hapana ubaya kwao kurejeana wakiona kuwa watashikamana na mipaka ya Mwenyezi Mungu. Na hii ni mipaka ya Mwenyezi Mungu anayoibainisha kwa watu wanaojua.
Na mtakapowapa wanawake talaka nao wakafikia kumaliza ida yao, basi warejeeni kwa wema au waachilieni kwa wema, wala msiwarejee kwa kuwadhuru mkafanya uadui. Na atakayefanya hivyo amejidhulumu nafsi yake. Wala msizichukulie aya za Mwenyezi Mungu kwa maskhara. Na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu na aliyokuteremshieni katika kitabu na hikma anachokuonyeni kwacho. Na mcheni Mwenyezi Mungu, najueni kwamba hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Na mtakapowapa wanawake talaka nao wakamaliza ida yao, basi msiwazuie kuolewa na waume zao endapo baina yao wamepatana kwa wema. Hayo anaonywa nayo yule miongoni mwenu anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Hayo ni bora zaidi kwenu na safi kabisa, na Mwenyezi Mungu anajua, lakini nyinyi hamjui. Na wazazi wanawake wawanyonyeshe watoto wao miaka 2 kamili kwa anayetaka kutimiza kunyonyesha, na juu ya baba yake chakula cha kina mama na nguo zao kwa mujibu wa ada, wala halazimishwi mtu ila kwa kadri ya uwezo wake. Mama asitiwe taabuni kwa ajili ya mwanawe, wala baba kwa ajili ya mwanawe, na juu ya mrithi mfano wa hivyo. Na kama wote wawili wakitaka kumwachisha ziwa kwa kuridhiana na kushauriana, basi si vibaya kwao. Na mkitaka kuwapatia watoto wenu mama wa kunyonyesha, basi hapana ubaya kwenu mkitoa mlichoahidi kwa mujibu wa ada. Na mcheni Mwenyezi Mungu, najueni kwamba Mwenyezi Mungu anayaona yote mnayoyatenda. Na wale miongoni mwenu wanaokufa na wakaacha wake, hawa wake wangoje peke yao miezi 4 na siku 10. Na wanapotimiza ida yao, basi hapana ubaya kwao kwa wanaojifanyia kwa mujibu wa ada. Na Mwenyezi Mungu anazo habari za yote mnayoyatenda. Wala si vibaya kwenu katika kupeleka posa kwa ishara tu kwa wanawake waliomo edani, au mkadhamiria katika nyoyo zenu. Mwenyezi Mungu anajua kwamba nyinyi mtawakumbuka. Lakini msiwaahidi kwa siri, ila mnene maneno mema, wala msiazimie kufunga ndoa mpaka eda ifike mwisho wake. Najueni kwamba Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo katika nafsi zenu, basi tahadharini naye. Najueni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mpole. Hapana ubaya kwenu mkiwapa talaka wanawake ambao hamjawagusa au kuwabainishia mahari yao, lakini wapeni cha kuwaliwaza, mwenye wasaa kadiri awezavyo na mwenye dhiki kadiri awezavyo. Maliwaza kwa mujibu wa dasturi huwa ni haki juu ya watendao mema. Na mkiwapa talaka kabla ya kuwagusa na mmekwisha wawekea hayo mahari mahsusi, basi wapeni nusu ya mahari mlioagana, isipokuwa ikiwa wanawake wenyewe wamesamehe, au mume ambaye kifungo cha ndoa kimikononi mwake awe amesamehe. Na kusameheana ndiyo kulio karibu zaidi na uchamungu. Wala msisahau fadhila baina yenu, hakika Mwenyezi Mungu anayaona mnayoyatenda. Zilindeni sala, na hasa sala ya katikati, na simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nanyi ni wenye kukunuti. Ikiwa mna hofu na hali mnakwenda kwa miguu au mmepanda, na mtakapokuwa katika amani, basi mkumbukeni Mwenyezi Mungu kama alivyokufunzeni yale mliyokuwa hamyajui. Na wale miongoni mwenu wanaokufa na wakawacha wake, na wausie kwa ajili ya wake zao kupata matumizi kwa mwaka mmoja bila ya kuwatoa nyumba. Na wanawake wenyewe wakiondoka, basi hapana ubaya kwenu kwa waliojifanyia wenyewe kwa mujibu wa sharia. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Na wanawake walioachwa wapewe cha kuwaliwaza kwa mujibu wa sharia. Haya ni wajibu kwa wacha Mungu. Namna hivi anakubainishieni Mwenyezi Mungu aya zake ili mpate kufahamu. Hukuwaona wale waliotoka majumbani mwao kwa maelfu kwa kuogopa mauti? Mwenyezi Mungu akawaambia, kufeni, kisha akawahuisha. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila juu ya watu, lakini wengi wa watu hawashukuru. Na piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, najueni kwamba Mwenyezi Mungu ni msikizi na mjuzi. Ni nani atakayemkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mwema ili amzidishie mzidisho mwingi? Na Mwenyezi Mungu hukunja na hukunjua, na kwake yeye mtarejea. Hukuwaona watukufu katika wana wa Israeli baada ya Musa walipomwambia nabii wao, Tuwekee mfalme ili tupigane katika njia ya Mwenyezi Mungu. Akasema, je, haielekei ikiwa mtaandikiwa vita kuwa msipigane? Wakasema, itakuwaje tusipigane katika njia ya Mwenyezi Mungu na hali tumetolewa majumbani kwetu na watoto wetu? Lakini walipoandikiwa kupigana waligeuka, isipokuwa wachache miongoni mwao, na Mwenyezi Mungu anawajua madhalimu. Na nabii wao akawaambia, Mwenyezi Mungu amekuteulieni Taluti kuwa ni mfalme. Wakasema, vipi atakuwa na ufalme juu yetu, na hali sisi tuna haki zaidi kupata ufalme kuliko yeye, naye hakupewa wasaa wa mali? Akasema, Mwenyezi Mungu amemteua yeye juu yenu na amemzidishia ukunjufu wa elimu na kiwiliwili. Na Mwenyezi Mungu humpa ufalme wake amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa na mjuzi. Na nabii wao akawaambia, alama ya ufalme wake ni kukuleteeni lile sanduku ambalo mna ndani yake kituliza nyoyo zenu, kitokacho kwa Mola wenu mlezi, na mna mabaki ya walioyaacha kina Musa na kina Harun, wanalichukua malaika. Bila shaka katika hayo zimo dalili kwenu ikiwa nyinyi mnaamini. Basi Taluti alipoondoka na majeshi alisema, Mwenyezi Mungu atakujaribuni kwa mto, atakayekunywa humo si pamoja nami, na asiyekunywa atakuwa pamoja nami, ila atakayeteka kiasi ya kitanga cha mkono wake. Lakini walikunywa humo isipokuwa wachache tu miongoni mwao. Alipovuka mto yeye na wale walioamini pamoja naye walisema, leo hatumwezi Jaluti na majeshi yake. Wakasema wale wenye yakini ya kukutana na Mwenyezi Mungu, makundi mangapi madogo yameshinda makundi makubwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Na walipotoka kupambana na Jaluti na majeshi yake walisema, Mola wetu mlezi, tumiminie subra na isimamishe imara miguu yetu, na utusaidie tuwashinde watu makafiri. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu waliwatimua, na Daudi akamua Jaluti, na Mwenyezi Mungu akampa Daudi ufalme na hikma, na akamfundisha aliyoyapenda. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawapambanishi watu kwa watu, basi dunia ingeliharibika. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila juu ya walimwengu wote. Hizi ni aya za Mwenyezi Mungu tunakusomea kwa haki, na hakika wewe ni miongoni mwa mitume.